Ukigombana na wauni ukinuna, kesho tunakupa hai wewe, na ukikausha tunakuzimia data babako.
Sawa, rasmi Jonijoo kutokea Wasafi FM lakini pia Wasafi TV tunafahamu amehamia E-FM na imethibitishwa kupitia kwenye posti ambayo ameiweka, naweza kusema mkurugenzi wa redio hiyo Majizo kupitia E-FM amethibitisha kuhusiana na hilo ama kuhusiana na hicho ambacho nimekizungumzia hapa. Sasa nitakufahamisha ikoje ama namna ambavyo mambo yalikuwa yanaenda, kwa sababu ilianza kama series hivi ambayo Majizo alikuwa akiposti kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram na hatimaye amekuja kumention wazi sasa Jonijoo kuhusiana na kuweza kujoin timu ya E-FM. Karibu sana join na timu ya watu wengine pia ambao wanafanikiwa kuweza kufikiwa na taarifa hizi na info nyingine nyingi ambazo zipo kwenye Trend Bongo, bila kusahau nje ya Bongo kwa kusubscribe, then baada ya hapo utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kufikiwa nazo. Kama kawa, mimi ni Johnny Martin Chimbwi, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Taarifa ambazo ninazo ni kwamba rasmi Jonijoo ambaye alikuwa akifanya kazi chini ya Wasafi FM lakini pia Wasafi TV, anaweza kusema kwamba nafikiri ndo mtangazaji wa kwanza kabisa ambaye aliweza kusajiliwa ama kutambulishwa kuanza kufanya kazi kwenye radio ya Wasafi, na ndo mtangazaji ambaye kipindi chake kilikuwa cha kwanza kabisa kuanza kwenda hewani kwenye vile vipindi ambavyo vinasikika kupitia Wasafi FM. Majizo kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram aliposti siku moja kabla ya leo, yani siku moja iliyopita aliposti picha ambayo inaonyesha mtu aliyefungwa chain hivi, kwa maana ya minyororo ambayo amefungwa, alafu ameshika microphone, alafu akaandikia caption ambayo inasomeka hivi: vijana wengi wa Kiswahili bado wapo kwenye mikono ya wanaowaaminisha vitu ambavyo havina ukweli, wanafanya vijana wawe wafungwa, tunaifungua minyororo. Alafu aka mention TVE Tanzania, halafu aka mention E-FM Tanzania. Hiyo ni siku moja iliyopita. Majizo kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram aliandika hivyo ama aliweka hiyo posti. Sasa ilikuwa ni kama fumbo hivi na hakuona mtu yeyote ambaye angeweza kuweza kutambua kwa haraka kwamba ni kipi ambacho kinaendelea ama alikuwa anamaanisha nini kupitia kwenye hiyo posti ambayo aliiweka kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sasa majibu ya hiyo posti yametolewa ama hatimaye majibu yametoka kwenye kile ambacho alikiposti kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Tena ameposti video ambayo imetokana na ile picha ambayo nimekuambia kwamba mtu anaonekana amefungwa minyororo na amefungwa mikono kwa nyuma hivi. Ni Jonijoo ndiye ambaye aliyefungwa hiyo minyororo anayeonekana sasa kwenye hiyo video, na tayari amefika Wasafi FM. Ni kama kimuvi fulani hivi ambacho kimetengenezwa ama klipu fulani hivi fupi ambayo imetengenezwa lakini ikiwa na maana kubwa sana, na Jonijoo anaonekana ni mtu ambaye anatoka kifungoni hivi au ni mtu ambaye alikuwa amefungwa sasa ameachiliwa rasmi. Na Majizo ameandika hivi, amemention kwanza Jonijoo, then akaandika unasema mitaa imekulea, naomba nikukaribishe kwetu Waswahili tuliotumwa na mtaa, natambua uwezo wako, njoo tulisongeshe. Alafu akamalizia kuandika kwamba mimi CEO wa Waswahili nikupe tu taarifa kwamba hatuna shughuli ndogo, kuanzia leo E-FM na TVE Tanzania ndio familia yako, karibu sana. Alafu hashtag babako, alafu akamalizia tena kumention Jonijoo kwenye hiyo posti ambayo ameiposti Majizo kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kwa hiyo amekaribishwa rasmi kwenye familia ya TVE pamoja na E-FM kwa ujumla baada ya kutoka utumwani. Ndo tafasiri yake sasa, kwa sababu ile minyororo ambayo amefungwa na clip ambavyo inaonekana ni kama mtu ambaye alikuwa yuko kifungoni hivi sasa Ameachiliwa rasmi, na tunafahamu wote ama inafahamika kwamba Jonijoo alikuwa akifanya kazi chini ya Wasafi FM, lakini pia Wasafi TV kwa ujumla, niseme alikuwepo Wasafi. Sasa wacha nipitie baadhi ya maoni kabla sijakwambia vingine ambavyo vilikuwa vinazungumzwa nyuma ya pazia. Kuna mmoja hapa ameandika anasema kwamba usajili wa kibabe sana, halafu akaweka emoji za moto. Kuna mwingine huyu ni Official Kimei anasema kwamba sawa. Anyway, mwingine anasema kwamba nimekubali huo usajili ambao umeweza kufanyika. Haya, kuna mwingine ameandika sana anasema kwamba Jonijoo E-FM ndo ilikuwa sehemu yake sahihi, kule haikuwa sehemu ambayo inamfaa. Sawa. Fabian 144 yeye anasema kwamba natamani E-FM na Clouds waungane, then Majizo achukue ile nafasi ya Jasiri mwongoza njia. Kuna watu wangehama nchi na media zao. Sawa. Mwingine ameandika hapa anasema kwamba bro, nimehama na wewe, kwa maana ya Jonijoo amemention hapo, na akamalizia kuandika plate number A. Haya, mwingine wa mwisho ama wawili wa mwisho, kuna huyu Chande The Classic, yeye anasema kwamba hii ndo sehemu sahihi kwako mzee Jonijoo, CEO kizazi jeuri. Alafu kuna huyu anasema kwamba Jonijoo umekuja E-FM, karibu sana chama la mtaa. Maoni ni mengi sana na wengi wanaonyesha kuweza pia kukubali ama wamekubaliana na ambacho kimeweza kufanyika ama ambacho kimeweza kutokea. Rasmi Jonijoo ni mwanafamilia wa E-FM sasa, kwa mujibu ambavyo taarifa zimethibitishwa na Majizo mwenyewe, mmiliki wa E-FM na TVE kwa ujumla. Sasa Jonijoo ni mmoja wa mtangazaji wa mwanzo kabisa ambaye alitambulishwa ama alianza kufanya kazi chini ya Wasafi, na ni mtangazaji ambaye kipindi chake ndo kilikuwa kipindi cha kwanza kabisa kupitia radio, na izungumzia Block 89. Yani yeye ndo muasisi wa hicho kipindi ambacho kilianzishwa wakati radio hiyo imeanza kuweza kurusha vipindi vyake, kwa maana ya kwanza kufanya vipindi kawaida. Unafahamu mwanzo walikuwa wakipiga mziki tu, lakini walivyoanza kuanza kufanya vipindi, kipindi cha Block 89 ndo kilikuwa kipindi cha kwanza kabisa kuanza kufanyika redioni hapo, na ndo kipindi ambacho Diamond Platnumz naweza kusema kwamba alikizindua, kwa sababu siku hiyo alifanya interview ya kwanza pia kwenye kipindi hicho cha Block 89. Baada ya hapo maisha mengine yakaendelea. Sasa zilikuwepo taarifa ambazo zilikuwa zikizungumziwa kuhusiana na Jonijoo kuondoka Wasafi na yeye kusogea sehemu nyingine, na hii imekuja tu mara baada ya Wasafi kuweza kutambulisha kwanza kipindi kipya ambacho kinaruka mchana kuanzia saa 8 mpaka saa 11. The Switch kinafahamika hivyo, baada ya ujio pia wa mtangazaji ambaye zamani alikuwa akifanya kazi na Jonijoo, namzungumzia Liliomi alivyojoin Wasafi FM. Kwa hiyo ndo stories zilianzia hapo na vikaanza kuzungumzwa baadhi ya vitu vingi tu ama mambo ambayo yalikuwa yakizungumzwa kuhusiana na ujio wa kipindi hicho, lakini pia ujio wa watangazaji wengine wapya ambao waliweza kusajiliwa. Kwa hiyo ilikuwa inatajwa pia ni sababu ya Jonijoo kuweza kuondoka Wasafi FM, lakini pia sababu nyingine ambayo ilikuwa ikizungumziwa ni kuhusiana na kipindi cha Block 89 ambacho kwa muda mrefu sasa hivi kilikuwa hakijafanyika, naweza kusema kwamba hakifanyiki tena kwa sasa hivi. Kwa hiyo baada ya hivyo ndo ikajulikana wazi kabisa kwamba huenda kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa kwamba ni cha kweli. Sasa hatimaye imewekwa wazi na Jonijoo rasmi hayupo tena Wasafi FM na amesogea sehemu nyingine ama ameenda E-FM kwa sasa hivi. Kila lenye heri kwa Jonijoo. Nafahamu ana mashabiki tayari ama ana watu ambao walikuwa wakimfuatilia, kwa hiyo nafikiri wataendelea kuweza kukutana huko ama wataendelea kuweza kufahamishana vitu vingine kupitia Wasafi, kupitia E-FM, lakini pia kupitia TVE. Kama ulikuwa ufahamu, basi mimi nimekufahamisha, ichukua hiyo alafu ukae nayo, lakini pia ni ruksa kuweza kumkaribisha mtu mwingine yote wa karibu yako.